Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti wa tawi la Makangale, ndugu katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Micheweni, ndugu katibu wa idara ya siasa na uenezi, ndugu katibu wa UVCCM wilaya Micheweni, ndugu katibu wa tawi la Makangale na ndugu viongozi mbalimbali wa chama na serikali na ndugu wananchi wa tawi la Makangale, itifaki nimezingatia. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Makangale kwa kujitokeza kwenu kwa wingi kuhudhuria katika mkutano huu ambao ni mkutano wa surprise kama alivyosema katibu idara ya siasa na uenezi. Wengi wakati tunatoka nyumbani tunakuja huku tulikuwa tunajua tunakuja kwa kazi moja tu ya kuja kukagua vijana wetu ambao tutakuwa nao katika uhamasishaji katika kipindi chetu cha kampeni. Lakini kitu ambacho tumekikuta leo ni kitu ambacho wengi hatukukitegemea. CCM oye! Nilikuwa nazungumza na katibu kumuuliza hawa waliopo hapa wote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi au wengine ni wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, lakini alichoniambia, ameniambia hawa walioko mbele yako asilimia kubwa ni wale ambao wameamua kubadilika kutokana na kazi nzuri ambazo zimefanywa na Chama cha Mapinduzi kuanzia 2015 2020. Na hii ndio ile ambayo inaashiria, hii ndo wale wahenga walivyosema kama mwenye macho haambiwi tazama. Naamini hamjashawishiwa, hamjalazimishwa, wala hakuna alokuja kukupigieni magoti akamwambia lazima mkiunge mkono Chama cha Mapinduzi, isipokuwa ni akili zenu na kuona kile ambacho kimefanywa na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Naamini mumewaamini viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia taifa, mumewaamini viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi za mikoa na ngazi za wilaya na hadi katika matawi yetu, na ndio maana mkaamua kuja kuungana nasi ili kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinarudi tena madarakani kwenye uchaguzi mkuu wa 2020. CCM oye! Ndugu wanachama wenzangu, naomba niwakaribishe sana katika Chama cha Mapinduzi wale ambao ni wapya. Chama cha Mapinduzi kama alivyozungumza mzungumzaji aliyopita, sisi ni wakarimu kama walivyowakarimu wanachama wetu wa Makangale, na ndio maana sisi tumepiga hatua kufika hapa kuja kukusikilizeni, kuja kuwa pamoja nanyi katika wikendi yetu hii ya leo, ili tuzidi kujisikia furaha katika chama chetu cha Mapinduzi. CCM oye! Jambo jingine niwakumbushe ndugu wanachama, tuko katika mwaka wa uchaguzi. Tuko katika mwaka wa uchaguzi, na sisi wana CCM tunachokiamini ili tuendelee kubaki salama katika nchi yetu ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda katika uchaguzi huu ulio karibu yetu. Sisi pamoja na nyinyi ndio watu pekee ambao tutasababisha, tutakipa nguvu Chama cha Mapinduzi kishinde tena uchaguzi huu ili kiendelee kuiongoza Zanzibar pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili hata sisi ambao tuko chini tuendelee kubaki salama katika nchi yetu. CCM oye! Naamini mko tayari kukipigia kura Chama cha Mapinduzi. Wangapi wako tayari kukichagua CCM? CCM oye! Makangale oye! Nichukue nafasi hii ndugu wanachama kuombea kura viongozi wetu ambao wote wamepitishwa na Chama cha Mapinduzi, tukianzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari ameshapitishwa na chama, na jana aliunguruma Dodoma tukiwa tunazindua kampeni za Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Na pia Rais wa Jamhuri ya Zanzibar, tumeshapata mgombea wa kiti cha urais katika serikali yetu ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Dr. Hussein oye! Nichukue nafasi hii pia kumwombea kura kwenu, na tuanze sasa kumnadi mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Na pia wabunge, Tumeshaletewa mgombea wa kiti cha ubunge katika jimbo letu la Konde. Naamini wengi tunamfahamu, wengi tunamjua, tunaujua uchapakazi wake kabla hajaingia huku, na tunatamani sasa yale ambayo alikuwa anayafanya kule aje ayafanye katika Chama cha Mapinduzi akiwa ni mbunge wa jimbo la Konde. Wangapi tutamchagua mbunge? Wangapi tutamchagua mbunge? CCM oye! Naamini kwa imani hii ambayo nimeiona tumeshinda katika ubunge na katika urais wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kinachofuata tusubiri tuletewe mgombea wa udiwani pamoja na uwakilishi. CCM oye! Baada ya kusalimia kwangu, naomba nijitambulishe. Mimi naitwa Saifu Hamisi Hamadi, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Micheweni. Vijana oye! Natosha sitoshi? CCM oye!
Leo tulikuja tuna kazi mbili kubwa. Moja ni kukiona kikundi cha hamasa, lakini ya pili ilikuwa ni kuwakabidhi kadi vijana walioamua wenyewe kujiunga na Chama cha Mapinduzi baada ya taratibu zote za kichama kupita na kukubaliwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa hali hii tunaiona, hatuna budi kuambieni hongereni sana na asanteni sana wana Makangale. Lakini naomba kabla ya mazoezi haya hajafanyika, tunatambua kwamba leo ni siku ya ibada kwa baadhi ya wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi. Nitakwenda haraka haraka kuzungumza haya mambo ili baadaye tuwaruhusu nao wakaabudu Mwenyezi Mungu. La kwanza, naomba niwahakikishie wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi na hata waliokuwa si wapenzi wa Chama cha Mapinduzi kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama cha makabila yote, dini zote, rangi zote na rika zote. Na ndio maana Chama cha Mapinduzi tuna ngazi tatu za jumuiya. Kwanza ambayo tunaanza na vijana, lakini baadaye tuna ngazi ambayo ukishamaliza umri wa vijana unaingia uzee, tuna jumuiya ya wazazi. Lakini pia kwa umahususi wake tumetenga kundi maalum la kina mama, kwa sababu tunajua Chama cha Mapinduzi kwamba wapiga kura wengi wa nchi hii ni wanawake. Kwa hiyo hao wamepewa jumuiya yao mahususi kwa ajili ya kushughulikia mambo yao mbalimbali. Na katika jumuiya hizi, kila sehemu ya jumuiya inayo majukumu ambayo wanatakiwa kuyatekeleza kupitia makundi hayo. Sasa naomba niwahakikishie, sisi si wabaguzi kama vilivyo vyama vingine, hususan ACT. Naomba niwataarifu kwamba tusishiriki hata siku moja katika hicho wanachokipanga ACT, kwamba wana mpango wa kuandamana, wana mpango wa kuandamana eti kupinga kwa nini wasimamizi wa uchaguzi wanavyosema wameletwa kutoka bara. Kwa hiyo huu ni ubaguzi, tuwakataeni kwanza mapema, kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi hatuna ubaguzi wa dizaini hiyo. Yoyote anayekuja ndani ya Chama cha Mapinduzi tunaamini ni raia wa Tanzania, aima anayetoka kati ya pande mbili tu za muungano, Tanzania Zanzibar na Tanzania bara. CCM oye! Kwa hiyo nitashangaa sana ikiwa kuna makabila yataendelea kubaki ACT ndani ya Makangale kwa sababu ya ubaguzi wao huo. Tuyakatae chama hichi na tujiunge na Chama cha Mapinduzi, ambapo kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi CCM inapiga marufuku ubaguzi wa kikabila, kidini na ubaguzi wa aina nyingine yoyote. La pili, juzi baada ya taratibu za kisheria kama zilivyowekwa na sheria zetu za nchi, Kwamba unapofika wakati wa uchaguzi, viongozi na yoyote anayepingana na sheria zile, basi ni mawili, ni kuwekewa pingamizi kwa mujibu wa utaratibu ulivyo, lakini baadaye ikiwa hakuridhika na pingamizi hile kisheria, yeye atakata rufaa. Tumewasikia viongozi mbalimbali wa ACT Wazalendo wanazungumza kwamba hakuna chama chochote kilichoiwekea pingamizi ACT Wazalendo. Sisi tunamwambia Seif Sharif Hamad, ni CCM tuliwekea pingamizi wanachama wa ACT Wazalendo. Hatuogopi kusema hili na tupo, tuliwekea pingamizi kwa mujibu wa sheria. Hawakutaka kufuata sheria na utaratibu uliowekwa, ndio tukaamua hilo. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna wasiwasi kupitia hadhira hii, naomba ieleweke kwamba sisi Chama cha Mapinduzi tuliwekea viongozi wa ACT Wazalendo pingamizi. Kwa hiyo kile kinachopita katika mitandao ya kijamii kwamba hakuna chama, kipo chama ambacho ni Chama cha Mapinduzi, ndicho tulichowekea pingamizi ACT Wazalendo. Na tunawaomba viongozi wa ACT waache kupotosha umma, kuonesha kama labda zile ni njama za tume. Tume tunavyosema na kwa mujibu wa utaratibu haina chama chochote, na ndiyo maana hata katika baadhi ya pingamizi zilizowekwa wapo wa vyama vya upinzani walioshinda hizo pingamizi. Kama ingalikuwa tume ni za CCM, basi nadhani hakuna mpinzani hata mmoja ambaye angeendelea kubaki katika karatasi ya kura. Kwa hiyo hili naomba lieleweke hivyo. Ndugu wanachama, jambo la tatu, Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuamini kwamba bila amani hakuna maendeleo. Kwa hivyo, wananchi wa Makangale, kwa uchaguzi wa mara hii tunaomba mkiamini sana Chama cha Mapinduzi kwamba kimeweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba amani inaendelea kudumu ndani ya nchi hii, kwa sababu katika vipaumbele vyetu ndani ya ilani ya uchaguzi ya CCM na amani imo. Kwa hiyo kama hiyo haitoshi, kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, kamati ya siasa ya ngazi ya tawi ambayo inaongozwa na mwenyekiti wetu hapa, pia inao viongozi wetu wawili wa serikali, ina moja ya kazi yake ni kuhakikisha kwamba amani na utulivu katika eneo la Makangale linazingatiwa. Kwa hivyo basi, naomba tusiwe waoga, ukifika wakati tujitokeze kwa wingi kushiriki mikutano ya kampeni, lakini tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura kuwachagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi waliowekwa kupitia ngazi zetu mbalimbali. Tusichokoze watu wala tusikubali kuchokozwa. CCM oye! Jambo la nne, naomba nitoe indhari. Diwani alisema hapa kwamba kadi za Chama cha Mapinduzi ni kielelezo kwamba wewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini haitoshi kwa sababu una kadi ndio wewe ujiite CCM, lakini ikawa unafanya mambo yaliyokuwa si ya CCM, kwa sababu sisi CCM tabia zetu tunazijua za ki-CCM na wapinzani na tabia zao za kipinzani. Ukishachukua kadi wewe sio tena muongo kwa Chama cha Mapinduzi, utalaniwa. CCM oye! Utafanya nini? Kwa sababu ndani hatukupi kadi mpaka ubebe ahadi, na ahadi Mwenyezi Mungu anasema ni nini? Ahadi ni nini? Unamuomba Mwenyezi Mungu mbele yetu kwa kuwapa kiapo kwa mujibu wa katiba hii, na mwisho utasema neno, Mwenyezi Mungu nisaidie. Sasa ukienda kinyume, maana yake ni sawasawa na uliye jirani mwenyewe. Na ndio maana viongozi wengi wanaotoka Chama cha Mapinduzi Hurejea ndani ya Chama cha Mapinduzi wakiwa nyuso zao zimeinama chini. CCM oye! Hao hatuwaoni, na hata waliokuwa hawajarudi, hata wafanye nini nchi hii halitonyooka kamwe, kwa sababu ya viapo vyao walivyoviapa. Na ndio maana mara nyingi tunasikia mzee wa shikamo anatuambia kesho kutwa, si mara hii, sasa basi imetosha. Na sisi tunamwambia hivyo hivyo, Pemba sasa basi imetosha. Pemba imetosha, wilaya Micheweni imetosha kutawaliwa na wapinzani, kuanzia wadi, jimbo hadi kwenye ngazi zozote tutakazoshiriki uchaguzi. Micheweni tunasema imetosha, kama anavyosema yeye, tunasema tena imetosha. Naomba turejeeni, ime wilaya ya Micheweni tutashiriki uchaguzi Chama cha Mapinduzi, tukiwa tuna matumaini ya kushinda wadi zote, majimbo yote, kwa nafasi zote. Kwa sababu gani niseme hivi? Kwanza, sababu ya msingi, CCM ndio chama chenye nguvu kuliko vyama vyote vilivyomo ndani ya nchi ya Tanzania, na nguvu zake hazitokani na mambo mengine yoyote. Kwanza ni umoja wa wanachama wake, lakini la pili ni kuwa na fikra sahihi, kwa sababu sisi CCM ndio tunaowaza kumletea maji mwananchi wa Makangale. Ni CCM tunaowaza kukuletea umeme mwananchi wa Makangale. Ni CCM ndio tunaowaza kuboresha maisha yako mwananchi wa Makangale. Kwa hiyo fikra zetu sisi ni sahihi. Sisi hatutaki Ikulu, sisi tunataka kazi, kwa sababu Ikulu tunayo. Lakini la tatu na la mwisho, kwa nini CCM ina nguvu? Ni kutokana na kukubalika kwake na umma. Na ninyi nyote mnaudhihirishia umma, mnaidhihirishia Tanzania kwamba na dunia nzima kwamba nyinyi mnakiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama mnakiunga mkono, maana yake mnakikubali Chama cha Mapinduzi. Kwa nini tusishinde? CCM oye! Wapiga kura wa wilaya hii ni wastani wa 20,000. 20,000, tuna zaidi ya wanachama kadhaa. Wewe ukiwa una rafiki yako kati ya wanachama tulionao, maana yake tunashinda kwa zaidi ya 80%. Kwa hiyo mara hii tunamwambia mzee wa shikamo, Micheweni sasa basi, hatutochokoza mtu, tutafanya kampeni za kistaarabu, lakini ikitokea kutuchokoza, mimi ndiye mkurugenzi wa uchaguzi kwa mujibu wa katiba hii. Kwa umri huu mwadhani ipo busara ya kusema jamani, twendeni tukasuluhishane kwanza? CCM oye! La mwisho, ndugu mwenyekiti, naomba vijana wa Makangale na wazee na wananchi kwa ujumla, ikifika siku za uchaguzi, kwa sababu mara hii siku za uchaguzi kwa Zanzibar zitakuwa mbili. Siku ya kwanza itakuwa ni tarehe 27 mwezi wa 10, ambayo hiyo itakuwa kuna wale viongozi au wananchi mbalimbali watakaopangiwa majukumu ama ya ulinzi au ya kazi maalumu kushiriki katika tume. Hii ni siku ya kwanza. Kwa hiyo ikiwa wewe utakuwa miongoni mwa hao wa kupiga kura hiyo siku ya tarehe 27, basi jitahidi uchague kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kazi aliyofanya inatosha kumpa tena miaka 5. Lakini pia Dr. Hussein kama anavyotuambia kwamba yanayokuja ni neema tupu au yanafurahisha yajayo. Kwa hiyo naye tukamchague. Halafu tusiwe na jazba, kwa sababu vijana tuna jazba.
Unaweka tiki yako vizuri kwa CCM, baadaye unasema na picha ya wagombea upinzani, pengine masura yao mabaya, unasema utaniona juso hili vipi hili, unanitoboa. Maana yake pale umeshaharibu nini? Kura. Hata kama hutaki kumwangalia upinzani, wewe ukishaweka tiki yako, kunja karatasi yako ya kura vizuri, rudi eka kwenye boksi la au sanduku la kura. Utarudi utamhadithia mwenzako kama ile sura inatisha, lakini hujafanya nini? Hujafanya jazba. Lakini pia tuchagueni mbunge wa Chama cha Mapinduzi na mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi ambaye kesho tunatarajia tutamjua ni nani wa jimbo hili, lakini na diwani wetu ambaye tunaishi naye miaka yote, ndugu Nyerere, yu wapi? CCM oye! Kwa hiyo tusifanye makosa jamani, miaka 25 ni mingi sana, tumewapa, hakuna kilichotendeka. Tusifanye makosa kwa sababu hata uchague uko upinzani, hakuna mwelekeo wa kushinda upinzani nchi hii. Kwa hiyo usipate tabu. Timu ya ushindi, ili usipate pressure, basi ni kuchagua CCM. Ni kuchagua nini? Na ukishachagua kwa mara hii, taratibu zilizokuwa zinapita zamani ilikuwa unaambiwa ukae mita 200. Mara hii hakuna 200 wala 2000. Ukishapiga kura yako, nenda nyumbani ukafanye shughuli zako, matokeo utasikilizia huko huko. CCM oye! Kwa hiyo isije ikatokezea, kwa mfano unapiga kura, unawaona kikundi cha ACT kipo kinaandaa hujuma na uhuni wao, na wewe ukawepo yale mazingira. Ukija ukichukuliwa, usitutafute. Ukishapiga kura, wewe nenda zako nyumbani ukapumzike. Kama una shughuli zako nenda ukafanye. CCM oye! Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, nikushukuru tena na niwashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi wa tawi hili. Sasa niko tayari kwa ajili ya kukabidhi kadi kwa wanachama wapya ambao baadaye tutawalisha kiapo kwa mujibu wa utaratibu ulivyo, na baadaye itakuwa zoezi la wao kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi limekamilika. CCM oye! Mapinduzi! Mapinduzi! Mapinduzi!
Kaka yetu Baba Magufuli ni barabara. Kuna wale wachache wakorofi na wavimbe wanune wapasuke. Sisi vijana wa Chama Mapinduzi tumeridhika.
Vijana wa Chama Mapinduzi tumeridhika.
Kwa heshima na busara, shukurani tunazitoa.
Kwa heshima na busara, shukurani tunazitoa.
Kaka yetu Baba Hussein Mwinyi ni barabara. Kuna wale wachache warizika.
Vijana wa Chama Mapinduzi tumeridhika.
Kwa heshima na busara, shukurani tunazitoa.
Kwa heshima na busara, shukurani tunazitoa.
Sisi vijana wa Chama Mapinduzi tumeridhika.
Vijana wa Chama Mapinduzi tumeridhika.
Kwa heshima na busara, shukurani tunazitoa.
Kwa heshima na busara, shukurani tunazitoa.
Ndugu yetu Baba Hussein Mwinyi ni barabara. Kuna wale wachache wakorofi na wavimbe wanune wapasuke. Sisi vijana wa Chama Mapinduzi tumeridhika.
Vijana wa
Chama Mapinduzi tumeridhika.